Anza na uchambuzi na gazeti la Habari Leo ambapo habari kubwa ni kuhusiana na kiti cha usupika. Ni Ndugai, wengine saba vita vya uspika apitishwa na CCM, wapinzani watoa saba, yumo Medeye, Rungwe, Limo wa TLP. Dr. Tulia Aula achukua fomu ya naibu spika. Majira linaandika uspika bunge la 11 ni Ndugai CCM, Medeye UKAWA, wapinzani wa Ndugai wajitoa. Dr. Tulia ateuliwa ubunge, sasa ageukia unaibu spika, UKAWA wamteua Sakaya kuwania nafasi ya naibu spika. Haya, mauaji kigogo Chadema. Bavicha watoa siku tatu walitaka jeshi la polisi ili wakamate. Raia Tanzania vita uspika unaibu Ndugai ang'ara, Dr. Tulia alonga, UKAWA waja na Ole Medeye, Magdalena Sakaya. Lakini kuna habari hapa, wafukiwa na kifusi siku 41. Dr. Tulia ni nani? Ninauliza gazeti hilo. Sauti ya Jamii Jambo Leo linaandika ni vita uspika, CCM UKAWA hapatoshi Dodoma, Ndugai versus Medeye mchuano mkali, Dr. Tulia Zungu versus Sakaya kupimana ubavu. Vijana Chadema watangaza hatari. Haya, Malkia amtumia salamu Magufuli. Tazama linaandika baada ya kushindwa Chadema waanza kutapatapa, watumia magazeti kuchochea maasi nchini, wasomi wa hoji sheria ya takwimu vipi? Haya, nani kuibuka kinara uspika? Linauliza kwa mara nyingine. Habari nyingine anasema tamko la Lowassa la pingwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Magufuli avutana na wabunge wake, ni kuhusu unaibu spika, Ndugai yeye atangulia. Ole Medeye Sakaya kubeba bendera ya UKAWA, Bavicha watangaza hali ya hatari. Habari nyingine inasema maajabu, waliofukiwa ardhini siku 41 watoka hai. Jamhuri linaandika Rais Magufuli atua bandari, mita za mafuta za mabilioni za fungwa, pepo ya ukwepaji kodi yafikia tamati. TPA yani mamlaka ya bandari hiyo yapangua watumishi 30. Huku chini kuna habari Lowassa Seifu waitesa CCM. Mtanzania unaibu spika kala moto. Jenista Mhagama ajitosa kumvaa Dr. Tulia Ackson, wabunge washtukia figisu figisu ya mgombea kubebwa. Ndugai apita bila kupingwa, UKAWA wamteua Medeye. Wachimbaji waokolewa baada ya kufukiwa mgodini siku 41. Waliishi kwa kula mende, mizizi ya miti. Waligunduliwa na mchimbaji aliyekwenda kuiba mchanga wa madini. Ama kweli kufa kufaana. Zanzibar Leo, mbio za uspika bungeni. CCM yampa hatamu Ndugai, asema litakuwa bunge la kihistoria. Dr. Ackson Mwinyi wajitoa kiroho safi. Samia anasema viongozi wa dini iombeni Zanzibar ivuke salama. Uhuru ni Job Ndugai apitishwa kwa kishindo kumrithi Makinda, lakini kuna habari hapa, Dr. Tulia alamba dume kuwania unaibu spika, ateuliwa kuwa mbunge, upinzani wa Kabana Ko, vyama vinane vyasimamisha wagombea bungeni. Nipashe, michango inavyotishia elimu bure ya Magufuli ni ile ya shule za msingi, sekondari, darasa la kwanza, walizwa kila kona. Mojawapo ya mchango ulioainishwa hapa katika gazeti hili la Nipashe ni usafi wa vyoo, malipo shilingi 3,000, kijiji cha michezo shilingi 5,000 na mambo mengine. Haya, mashine ya kipimo cha MRI Muhimbili yaharibika tena. Job Ndugai anakuambia bunge hili pasua kichwa, kwa mujibu wa gazeti hilo. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza tunaanza na gazeti ya East African. Ili gazeti inatoka mara moja tu kwa wiki, ni mahususi kwa ajili ya habari za biashara. Kuna habari ya mmoja hapa ya kupigiwa mfano na wajasiriamali wa Tanzania ama wafanyabiashara wa Tanzania. Pilipili kama unavyoiona pichani hiyo inayowekwa kwenye kifungashio inaitwa chili ya Rwanda, inayofahamika kwa jina la kibiashara la Akabanga. Imepewa cheti cha kimataifa cha utambuzi. Hiyo itawafanya kuuza katika masoko ya kidunia. Maana nikwambia ni habari ya kuigwa. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo, fungua moja kwa moja. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili halijaandika michezo, linaandika Biashara, Tazara yapokea vichwa vinne vipya vya treni ikiwemo mabewa 18. Mzigo wote huo una thamani ya dola milioni 22.4. Haya, Rwanda yaadhimisha wiki ya Jumuiya ya Afrika Mashariki huku ikiwahabarisha wananchi wake mafanikio iliyopata toka kujiunga na jumuiya hiyo pamoja na changamoto ambazo bado zinaikabili nchi hiyo. Daily News. Daily News linaandika 8 katika mbio kuwa 8 mbio katika mbio za kuwania kiti cha uspika, Ndugai wa CCM anapewa nafasi kubwa. Haya, muujiza wachimbaji wadogo wa madini waliofukiwa na kifusi kunusurika kifo. Haya, MRI Muhimbili yagoma kufanya kazi tena. The Guardian. The Guardian limekuja na ile ile habari ya MRI na CT scan, lakini yenyewe katika kichwa chake inaandika CT scan Muhimbili yaharibika tena. Sio CT scan peke yake, ukiingia kwa ndani hata mashine ya MRI pia imeharibika. Haya, wachimbaji wadogo watano waliofukiwa na kifusi mita 120 kwenda chini katika mgodi huko Kahama kwa siku 40 wanusurika kufa. Haya, Ndugai anakaribia kuwa spika wa bunge. Tuanza kwenye michezo, tuanza na The Guardian hilo hilo. Haya, kila laheri Taifa Stars leo inaingia dimbani dhidi ya Algeria katika mchezo wa marudiano kufuzu kwa hatua ya makundi ya kombe la dunia 2018 Urusi. Haya, waogeleaji 10 watajwa kuiwakilisha Tanzania katika michuano ya zoni namba 3 ya Afrika. Haya, wadhamini wa Stars ya TBL wafurahishwa na kiwango cha Stars dhidi ya Algeria na kuitakia kila laheri katika mtanange wa leo. Daily News michezo. Stars lazima ishinde dhidi ya Algeria leo. Haya, chama cha mchezo wa gofu chataja wachezaji watakaoiwakilisha Tanzania katika michuano ya Afrika zoni ya 5. Uganda yaungana na timu nyingine 5 kufuzu hatua ya makundi ya kombe la dunia. Haya, pichani wachezaji wa Stars walipowasili mjini Algiers siku ya Jumapili. Michezo Nipashe linaandika Stars hakuna kulala leo, makocha wa Yanga wakutana ugenini. Uhuru, Stars kanyaga twende, iva Algeria ugenini, mkwasa matumaini kibao, Petit anusurika kifo, mchezaji wa zamani wa Arsenal. Zanzibar leo, Tanzania yahitaji miujiza kuing'oa Algeria leo, Kibaden ataja kikosi Kili Stars. Haya, Mtanzania linaandika Taifa Stars yaitesa Algeria, lakini bila kusahau kibonzo hapa. Huyu nani wakudata anamwambia mbona hukuhudhuria kikao? Mwenzake anasema si ulisema nije na hoja nzito? Haya, kwa hiyo huna hoja? Hapana, nilikosa mkokoteni wa kubebea hoja. Kazi kweli kweli. Haya, Jamhuri michezo, kwani Simba mna kiasi gani? Haya, Tanzania Daima, punda afe mzigo ufike, Taifa Stars versus Algeria, kamati ya waidi shilingi milioni 500 wakifuzu hatua ya makundi.